Amen. Ya, ni muda tena ambao nimepata nafasi na kibariki, lakini nami nikija na taarifa ama ujumbe unaosema Tanzania hivi kwa sasa mmekuwa ni moja watu ambao mtu kuimba wimbo mpaka wakati mwingine kwamba awafikishie mawazo yake ndio mmwambia kwamba tuimbe kwa namna hii. Kwa sababu jambo ambalo linishangaza, pengine niseme jambo moja ya kwamba ikiwa kuna nyimbo ambazo zinakuwa zinaimbwa zikichochea uhalifu na uovu ama zikipelekea kusababisha uovu uanze kufanyika hata kama mtu akaja ufanya ama ufikirie, hizo amdili nazo. Katika tafakari zangu na uchunguzi wangu ambao nimekuja kuona ya kwamba anapotokea mtu kuongea vitu ambavyo vinakuwa ni negative, vinakuwa na impact kwenye upande wa jamii, aidha na kutaka walau kusawazisha mahali fulani kwa sababu ya mambo hayaendi vizuri, huo mnaita kwamba nyimbo ya uchochezi. Lakini nyimbo ambazo zinaimbwa zinazokuwa aidha zinachochea mapenzi na kuharibu watu na vizazi vyetu, hizo mzidili na mnaona ya kwamba viko sawa, ziko sawa. Kwa sababu najaribu kuangalia kwamba wimbo, tukianzia na wimbo wa Nay wa Mitego, msanii huyu aliyeimba ule wimbo aliimba uhalisia uliopo, lakini mlimchukulia tu na mkasema kwamba ni mchochezi. Amekuja mpendwa mwenzangu Sifa Bujuna akaimba kwa habari ya kwamba Waafrika na Watanzania kwa jumla ya kwamba mnatuona nyani kwa sababu mnajaribu kulalamika ya kwamba tunaonewa mali hapa, hamna utatuzi na ufumbuzi unaochukuliwa. Sikana kwamba malalamiko mna kwamba myaone, mnayaona, lakini kwa sababu ya kwamba maona ya kwamba sisi ni kama sio watu ndio mtujibu. Sasa amezungumza kwa mantiki akiwa na maana ya kwamba ikiwa mtu atakuwa analalamika analia, mimi nachoamini ni kwamba kama mtu analia analalamika apate ufumbuzi, yani anapigwa analalamika kwa mtu ambaye ana uwezo na yupo hamsaidii, kiujumla atachukua majina yote ya kujiita kwamba eza mtu ananiona ya kwamba mimi si mtu, kwa sababu kama ningekuwa na thamani kama ananichukulia kama mimi ni mtu angenisaidia kwa hili. Sasa nyimbo zinazofukua uovu na kuweza walao kutaka kuleta solution ama kutafuta msaada, mnaleta kwamba za uchochezi. Lakini nyimbo za mapenzi na zinazochochea uharibifu na zinaa na vitu vingi ambavyo vinakuwa havistahili kwa Mungu na kwa binadamu kwenye jamii, hivyo amechukulia hatua. Ndio maana nasema kwamba nyie kufuru yenu imezidi sana, utawala wao kufuru yenu imezidi. Lakini nachoamini ni kwamba Mungu hajawahi kuamini katika uovu. Pitia maandiko toka misingi ya dunia na kuwepo, watawala wote ambao waliwahi kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu na kwenda na uovu wakauona kwamba ndio kitu cha muhimu na kukistiri, hawakuweza kuishi daima, hawakuweza kuishi kwa muda mrefu. Katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza anasema kwamba piga kelele usiache, uambie watu wangu makosa yao na dhambi ya Yakobo dhambi zao. Sasa kazi ya mtumishi wa Mungu Sifa aliyoifanya ndo kazi ya mhubiri, ndo kazi ya mtu aliyokoka, ndo kazi ya kuwa taju kwenye jamii, ndo kazi ya kuwa mtu muhimu kwenye jamii. Amemaliza wajibu wake, kwa hiyo mwacheni. Lakini kwa habari ya kutaka ya kwamba nyimbo zinazoonyesha kwamba zinaleta ujumbe fulani wa kutafuta ufumbuzi mahali ambapo haendi sawa, mnaleta za uchochezi, tumeshawagundua. Kiujumla tu ni kwamba sisi kana kwamba hatuna akili, pamoja na kwamba tutawala, lakini tuna akili nyingi sana. Lakini nyimbo ambazo zinachochea mapenzi na vitu vya kuharibu, hivyo mnaziona kwamba zina kosa lolote, lakini ambazo zinataka zilete eza maendeleo fulani ama mahali fulani, zinataka zirekebishe mahali fulani ambapo hapako sawa, mnaziita zenye uchochezi. Sasa mimi niseme ya kwamba hamtaweza kuizima haki daima. Waueni mnawaua, lakini bado tupo watu tutaongea sana. Hata kama mtafanikisha sisi wengine, lakini bado wapo watu wataongea sana, kwa sababu mwanadamu anajua asili yake na utu wake, hawezi akaugeuka wala kuusaliti kwa namna yote ile, kwa kuongwa, kwa kutishwa, kwa kuuliwa, kwa kuona mwingine anauliwa, kwa kunyongwa, lakini bado utu wake uko juu kuliko vitu vyote ambavyo alizania kwamba vitakuwa ni vya muhimu sana juu ya maisha yake. Kwa hiyo haiwezekani tutake kuimba nyimbo ama tuimbe nyimbo fulani mpaka tuwe tuwaambie kwamba tunataka tutunge wimbo huu. Lakini nyimbo ambazo zinakuwa na impact, zinakuwa na faida, zinakuwa na advantage, zinakuwa Namna fulani ambayo inakuleta mabadiliko, mnaleta ni uchochezi, lakini zenye ambazo hazina namna yoyote ila mnaziona kwamba ni kama ni nyimbo zenye ambazo zenyewe hazina kasoro yoyote ile. Hatutaacha kusema iliyotakiwa kusema, hatutaacha kuyasema hayo, tutayasema mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu mpaka hapa mmeshatujeruhi, hatutaweza kurudi nyuma kwa hali yoyote ile. Fanikisheni wote ambao mtawamaliza, lakini bado mtambue ya kwamba mizizi ishafika mbali ya haki, haitaweza kufa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo RCO Kantimbo na RPC Kuzaga, mnatwanga maji kwenye kinu, bado moto na mziki ni ule ule. Hapa afe kifa afe beki, afe kipa afe beki, amna atakayedhulumu utu wake. Yaani kwa hapa tulipofika usumbufu huu naye yaliyotokea, hapana. Kiujumla tu ni kwamba mpaka hapa tulipo, nadhani ya kwamba hamna lolote ambayo sasa sisi sasa hivi ni kama mioyo yetu imekufa moja kwa moja. Kwa hiyo kuizima haki haitaweza kuwezekana. Kwa hiyo kwa habari ya nyimbo, hamna mtu ambaye nataka nitunge wimbo wa kutaka kuleta mahali fulani mabadiliko mpaka ni wataarifu. Hiyo mmejidanganya. Lakini pia nyimbo za uchochezi sio hizo, uchochezi sio huo. Huo ulikuwa ni ujumbe, aidha mtu aliyeko juu anaweza kuamua asikilize na achukue maamuzi, lakini nje na hapo mtaua wengi, lakini bado hamtaweza kusimamisha kusudi la Mungu. Amen.